Wewe na aliyekuwa mkeo, kuna mambo mengi yalitokea hapo katikati na kuna mengi tuliyasikia, kuna exclusive interviews ambazo umezifanya, na kinachoonekana ni kwamba wale watoto wako na mama yao, alafu wewe it's like kama hauna nafasi kivile ya kuwa na watoto. Hiyo imekaaje?
Imekaa vizuri
And you happy?
ya kabisa, kwa sababu mimi na mama watoto hatuna ugomvi, hatuna ugomvi na hatuna tatizo lolote.
Eh. Aha. Sasa hivi, kwa sababu before mlikuwa mnarushiana maneno sana mitandaoni.
No, siku zote mimi sikuwahi kuwa na tatizo naye kwa sababu yule ni mke, sio awala wala sio mpenzi, alikuwa mke.
Ndio.
Bwana mdogo kilichomkuta nimemwambia hatujapishana. Garabi, mimi siishi Dar es Salaam, mimi naishi Mwanza. Kwa hiyo kipindi kabla sijamuoa Flora nilimwambia kabisa, sababu nimemuoa ni mwanamke ambaye ana elimu kubwa sana. Nilichokifanya mimi nilimwambia ukifikisha mtoto wa pili na kurudisha shule. Alipopatikana Afrika, mimi nikamrudisha chuo. Akasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kaenda mwaka wa tatu, anaenda kumaliza, nikamwambia unataka tuishi Dar, tuishi Mwanza? Akasema tuishi Mwanza. Kama ni Mwanza, acha nikafanya ujenzi. Ukija na familia unafikia moja kwa moja nyumbani kwetu.
Ndio ule mjengo ule.
Yes, kwa mimi nilipoenda kufanya ujenzi, ndio maana bwana mdogo wakati anaongea mimi nilikuwa nasikitika. Nilipoenda kufanya ujenzi, narudi kuchukua familia, namkuta yuko na mahusiano mengine. Umenielewa hapo? Narudi kufuata familia, napiga simu haipokelewi. Nikasimamisha gari Ubungo pale darajani pembeni kabla daraja jipya halijajengwa hivi.
Uli drive kutoka Mwanza.
Mimi wana drive Mwanza Dar. Nikapaki gari pembeni, simu haipokelewi. Kwa hiyo upande wangu mimi ilinichukua. Yaani nadhani kama msanii angepata matatizo wa kwanza wa kiume nilikuwa ni mimi. Nadhani hata nisingekuwa kwa sababu ilinichanganya.
Okay.
Nafuata familia afu nakuta kitu kingine tofauti kabisa.
Ingekuwa kama Saidi.
Kabisa. Kwa hiyo mimi ndio maana bwana mdogo alipoongea sasa, yule ni mke na nimesomesha na watoto juu, lakini angalia alichokuja kukifanya.
Yeah. Na watoto juu.
Lakini mimi nikasamee, watoto hawana dhambi, watoto hawana tatizo lolote. Mimi nilimwambia tu endelea na mahusiano yako, lakini watoto wasilijue hili kwa sababu tunawajengea picha mbaya na wasilielewe hili. Ndicho kilichonikuta mimi, ndio maana niliamua kukaa single mwaka wa 3.5 sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa naona kila ninayemuona naona kama wale wale. Tena kila nitakayemuona naona kama wale wale. Ndio maana leo nikaja nikasema labda kidogo Lulu Diva.
Jamani, hiyo ni true story wala sio maigizo. Wale ambao mnamfahamu H-Baba, najua kabisa Afrika na Tanzanite. Tanzanite ni mkubwa sasa.
Yeah, mkubwa.
Ana umri gani?
Ana miaka 9 sasa hivi.
Anafahamu lakini kama baba na mama hawako pamoja.
Majuzi nilikuwa nao, kilichonisikitisha watoto wanalalamika sana. Yaani kuna vitu hata huwezi kuzungumza. Yaani wanalalamikia sana, baba hatupendi kinachoendelea. Baba, unajua Tanzanite ana akili sana.
Yeah, ni mkubwa.
Ananiambia kabisa, baba, nakumbuka mlivyokuwa mnaishi na mama. Tuko watatu, mimi na watoto wangu tu wawili tumekaa. Anaambia sipendi kuona baba ukiwa mbali na mama. Lakini najua mama kakukosea baba, sababu kuna baba mwingine anakuja nyumbani. Lakini Mungu atakusaidia.
Anakuambia wewe.
Yes, Mungu atakusaidia, msamee mama.
Okay.
Sasa nikamwambia mwanangu, nitamsamee mama. Mama yako sawa. Kaishazaa
Na mtu mwingine tayari.
na mtu mwingine na mtoto. Nitamsamee vipi?
Da.
Kwa mwisho wa siku nikawadanganya watoto, nikamwambia hata yule ni wa kwangu pia. Ah, ni mdogo wetu. Nikamwambia yule wa kwangu, wewe mdogo wenu yule, ili wasijisikie vibaya. Kwa watoto niliwajenga katika misingi hiyo kwamba wasichukulie kuna utofauti wowote, wakapata na amani. Huwezi amini, wakapata na amani pale pale. Lakini inasikitisha kwa sababu inasikitisha, ndio maana watu wengi huwa hawajui.
Big time.
Mtu anaweza kukuhukumu pasipo kujua.
Yeah.
Ndio maana mwanzoni mimi nilikuwa siongei, yeye ndio alikuwa anazungumza.